Niweke chini kwanza. Nilale. Nimesema kitu ambayo muelewi ama kitu ambayo uelewi, unaweza ongea, unaweza ongelelea na utaki na utafute jibu na ukose. Relationship is not about age. Malaika Norway hata mtoto yake atosana na Fred miaka umri. It doesn't matter, bora hiyo kitu inaingia. Ama namna gani? Bora hiyo kitu ingie. Na bora kitu kila muda afanye hivi. Hiyo kitu ni ajui. Ajui wewe ni relative yake, ajui wewe ni mkubwa, ajui bora inaingia. Ama mimi nasema vibaya? Lakini Fred, utaoa Malaika. Utaishi na Malaika Norway. Mimi nimependa hiyo couples. Malaika, I know you love Fred. And a woman, if a woman loves you, mnaweza ishi zaidi. Mnaweza ishi. Lakini kuna chuki ingine kati ya Wajaluo na Wakikuyu. Hiyo chuki naye haitaisha. Na hiyo chuki kutoka wale ma ancestors walikufa. Na hiyo ma ancestors walikuja wakambia ma wengine wa ancestors hadi wale wadogo hadi wametuchukia. Sasa Wakikuyu na Wajaluo wamechukiana. Fred ni Mjaluo, Malaika Norway ni Mkikuyu. Na marriage doesn't have mpaka. Hainanga mpaka. Marriage unaweza hata Mchina ukitaka. Lakini kuna kitu pia nasikianga watu wanasema. Ni unajua Wakikuyu ni relatives, ni watu wazuri sana by the way. But when vitu ambavyo watu wanaongelelea kwa Wakikuyu, wasichana wa Kikuyu, ni kitu ambayo sielewi, ambayo mimi sijaiona na sijui. Mimi nimependa kila msichana anaweza oa. Watu kuna wengine ukienda nao nyumbani wazazi wanasema, "Hey, umeleta nyara haraka. Ikelo nyara haraka. Hey, ma bere dhi puodho. Hey, to ma bro negi ma dhi gi nyithindi te. Hey, si atakuua aende na watoto wako wote. Akuue, akupee sumu, aende kwao na bebe watoto wote na mali zako zote aende." Wangapi wanadhani nadanganya watu kama wajui? Sijasema sasa Malaika na wewe atafanya hivyo. I'm just trying to imagine if Fred marry Malaika. Marrying someone is your choice. Loving someone is from blood. Alafu kuna kitu hapo watu wanasemanga hata Wakikuyu na Wajaluo wapendane. Umeona watu wamependana, wanakulana hapa nje, muda sikudanganya. Ukipata mwali, ukiona venye wasichana wa Kikuyu wangu wamependa Wajaluo, wamempenda hivi. Wengi kule Ujaluoni wamewaoa wengi sana. Most of these leaders in government, they marry Kikuyus. Because Wakikuyu unajua wako na nyota ya biashara. Lakini wako na nyota pia wa kukuacha. Wanakuacha. Na anaenda na watoto. Uff. Mnaweza ng'ang'ana, sijui kama hii iko kwa kila mwanamke but sidhani. Mnaweza ng'ang'ana from the scratch. Mtengeneze mamali. Fred, hii nakwambia tu ujue, hii ni kitu ambayo itakusaidia. Muda sianze kusema sijui na kuongelelea vibaya. Lakini nakwambia hii ukae ukijua unaweza fanyiwa. If a woman loves you, mnaweza ishi bila wasiwasi. And if a man forcing to love a woman, hakuna upendo hapo ngo. Ngo.
Oh my love. Oh, mwanaume anakwambia, oh baby honey, how are you? Oh, I can't sleep without you. I can't eat without you. I can't even eat without you. At that time huyo amebeba ugali, ugali amebeba kwa mkono, anasema I can't eat without you. Na ile ugali amebeba kwa mkono, my friend, huyu mtu anakula na anasema yako na stress na hawezi kula bila wewe. Na amebeba ugali na anakula. Naendelea. Watu wanasemanga, now I want to tell you why people do say that oh, hii kitu unajua kila kabila akona venye waliumbwa na venye karakta yao na kimila yao. La malaika utalao ni kupige tu leo kidogo na kuchanua tu wengine. Mimi I love Wakikuyu by the way because they are very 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 brown ladies. They are very brown ladies. They are usiwaipata Mkikuyu ambayo kuna matiti wacha matiti ambayo imelala. Usiwaipata Mkikuyu ambayo kuna matiti imekuwa kama machungwa, alafu hiyo mdomo yake ikuwe kama banana hivi, alafu akona kagap hapa, alafu akona dimple hapa, alafu aka hivi, alafu akona kama tako imekuwa round round hivi, alafu huku kuwe kubwa hivi, kuwe kubwa hivi. Huyu mtu huyu ni Mkikuyu mix, Mjaluo na Mkikuyu, baba Mjaluo, mama Mkikuyu. The reason watu wanasemanga Wakikuyu wanga wako na high population than all tribes. This is true. There are so many. That's why unaona Mount Kenya, there are so many votes. Do you know the reason why? Can I tell you? Can I tell you why Wakikuyu wako na votes mingi kuliko kabila yoyote hii dunia, hii Kenya? Now let me tell you. You marry a Kikuyu, the moment you marry her, ukishamuoa, unakaa na yeye, mnatengeneza mali zenu. Na ujue hasira yake pia ni kama Wameru. Wameru pia hasira yao iko kwa mkono na kisu. Tena nakudunga, Mumeru anakudunga life. Anatakuja kwa Wajaluo pia. Wakikuyu ni warembo sana, tena nimewapenda sana. Lakini shida yao ni moja tu. Kwa wasichana ni moja tu. And they really like Luo, they really love Luo, they love Waluhya sana. Lakini shida yao ni moja tu. Sasa nikuulize, mbona uishi na mtu mzae watoto sita, wanne, alafu unabeba wote unaenda nayo kwenu? Alafu hiyo inakuwa yenu. Inakuwa vote yenu. Sasa unakaa na mtu alafu unaua huyu mwanaume, alafu unaenda kukaa na yeye. Unaenda kukaa kwenu, unaacha watoto huko. Alafu unaenda kwengine tena unazaa tena watoto sita unawacha huko. Alafu sasa population ya Mount Kenya inakuwa juu. Sasa mnafanyanga hivi kwa nini by the way? Mkikuyu hawezi kuachia mtoto yake. Watoto amezaa na Mjaluo, wenye amejua Mjaluo are very strong people. Unajua Wakikuyu wapendi wa kabila yao because hawananga nguvu. Wengine wanasema hawananga nguvu, hawana time, wako busy na biashara. Hata mimi niko busy na biashara, sitaki unipende. Let me come to Wajaluo. Why do you think Luo people, men from Luo, they always run away from their ladies? Sasa, ai mimi sio Mjaluo. Ai mimi sitaki Mjaluo. Ai sitaki Mjaluo. Do you know the reason? Can I tell you the reason why? Baba Raila Amolo Odinga, Mluya. Babu Owino, Mmeru. James Orengo, Kikuyu. Uncle Simeon anataka Mkikuyu. Oh. Kikuyu, Mkamba, Mmeru, Mgiriama. Mjaluo. Wanapiga hesabu kidogo. Mjaluo atakupiga ngumi. Ngumi. Alafu pate Mjaluo ambaye amesoma kuna pesa zake. Haki mlewezi inahitaji nyefu nyefu. Amesoma na kuna pesa zake. Na matako pia kunayo, na alafu kiuno hii imekuwa kama kiuno ya, yani imekuwa imeng'ado nyoyo, imekuwa kiuno ni ndogo na matako ni z. Alafu upate ako na salary yake inaingia ka 50K per month. Alafu pia huyu Mjaluo unataka kumuoa. Omera utapigwa ngumi. Utanyoroshwa ngumi na kick kwa hii nyumba.
Hakuna kukalia hiyo nyumba, ukalii. Wasichana Wajaluo wanasumbua, wameshinda wanaume zao, wameshinda kabila zao, wanakimbiliaga tu. Ukipata yule ameole Mjaluo ameoana Mjaluo, hao watu wako na heshima sana. Then hao watu wa heshima kabisa. Maybe ni mix tu, sio original lakini mix. Maybe mama ni Mkamba, baba ni Mjaluo. Maybe mama ni Ethiopian, baba ni Mluo. Maybe mama ni Burundian, baba ni Mjaluo. Mix. Lakini ukiwa piwa Mjaluo ni kichwa ngumu, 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 jiwe, jiwe, jiwe. Unajua mimi Mjaluo naona penye mmevunja sura. Unajua Wajaluo wanavunjaga sura sana mlimwengu mzima, lakini wako na matako nzuri, wako na mwili nzuri, lakini unapata msichana ni mzuri, omera bwana, wacha uangalie macho kama mimi hapa mbaya. Lakini unajua wanawake nao wanafanana, hakuna tofauti, wanga wanafanana sana. By the way, kuwenga ni makini sana na wale wako handsome beautiful ladies. Kweni makini sana watu kama hao. Mimi nataka nioe tu mwingine nikuacha hata hapo 1 year napata tu hapo tu hivyo hivyo venye nilimwacha. Kamba ladies, hey, hii urembo sasa niliwawachia nyinyi. Msichana Mkamba bwana, msichana Mkamba ni mrembo. Yaani kiuno yake inakaa imesura kwa round hivi, alafu na kasura kine kasura ya Mwarabu Mwarabu hivi muhindi muhindi, alafu kasura tena ya masikio ya Mjaluo Mjaluo. Omera wasichana wa Kamba ni warembo. Unajua Kamba ladies are the most beautiful ladies in Kenya. They are the most beautiful ladies in Kenya. Kamba. Very beautiful. Very, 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 very beautiful. Ten tuende kwa Taita. Very, very beautiful. Namba 3 wa Kikuyu. Very, very beautiful. Lakini hey, koma. Fred, oh malaika, mimi sijakataa. Oh yeye, panga harusi ni lini? Debbie, sasa utaenda kusema kitu kingine. Mama Debbie, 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 Debbie. Debbie, Debbie. Debbie, Debbie na kuitanga Bedi, Debbie. Are you going to talk, Debbie? Hey, Debbie, ai. Debbie imeenda. Harusi tunayo hatuna. Lakini sasa malaika Fred, hata kama utaoa malaika na venye alishasema hauna nguvu ya kiume. Hey, love is blind.